رمضان شهر البر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لا تدركه الأوهام ولا الظنون ولا تناله الآفات ولا السنون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل الشمس سراجا وأنزل من المعصرات ماء ثجاجا، ولو شاء لجعله أجاجا فلولا تشكرون. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله هو النبي العربي الأمين المأمون، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. أما بعد، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa hii kuwa pamoja na watazamaji watukufu na kutusikiliza yale ambayo tutaafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwazungumza miongoni mwa kukumbushana na kuelimishana mambo muhimu yanayofungamana na dini yetu. Tutazungumza kipindi ambacho kinafungamana na sera ya sahabiyat, yani kipindi chetu kitakuwa ni siyaru sahabiyat, sera ya masahaba wanawake. Kwa nini tumechagua maudhui haya kuzungumzia sera ya wanawake masahaba? Sababu ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika Qur'ani watu wengi wakubwa wakiwemo manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, al-anbiya wa rusul, al-awliya wa salihin. Amewaeleza ndani ya Qur'ani maisha yao na da'wa walioifanya na utukufu waliokuwa nao. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumza mmoja katika watu wakubwa ndani ya Qur'an, Luqmanul Hakim, akanukuu maneno yake katika surati Luqman, nasaha alizompa mwanawe zenye faida kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea kisa cha Nabii Suleiman, akatueleza kisa cha Musa al-Kalim akiwa pamoja na Khidri, na tukaelezwa vile vile kuhusu masahaba, maisha yao na walivyoipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini utakuta mara nyingi tunapowazungumza mabwana hawa tunawazungumza wao kama wanaume na wamesahauliwa wanawake kuelezwa maisha yao na historia zao. Na ukweli, ma min adhimin illa waraahu imraa, hakuna mtu yeyote mkubwa isipokuwa nyuma yake yuko mwanamke. Mwanamke huyu alitoa mchango mkubwa katika kumjenga huyu mwanamume. Tuwasihi wa tukhaffifu anhu a'ba alhaya, aliweza kumliwaza na kumpunguzia mazito ambayo yangelikuwa yamembana awe mwepesi katika harakati zake. Mfano masahaba katika jihadi yao, wanawake walitoa mchango mkubwa kulinda nyumba zao na kubaki na familia. Mwanamke tashamu maahu fi mushkilatihi, anatoa mchango katika matatizo mbalimbali yanayomkumba mwanamume, nasaha na ushauri namna kumrahisishia au kumpunguzia matatizo yale. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwazungumza wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya hadithi zake anasema, kamula min arrijali kathirun wa lam yakmul min an-nisa'i illa arba'a, wamekamilika wanaume wengi. Na tunapozungumza ukamilifu, kamaluddin huwa alkamalu alhaqiqi, ukamilifu wa dini ndio ukamilifu wa ukweli. Anasema kamula min arrijali kathirun wa lam yakmul min an-nisa'i illa arba'a, wamekamilika wengi wanaume na hawakukamilika katika wanawake ila wanne. Akawataja Mtume sallallahu alaihi wasallam Asiyatu imraatu Firaun, Asiya bintu Muzahim mke wa Firaun, Alafu akamtaja Maryam binti Imran Ummu al-Masih alayhi salam, kisha akatajwa Khadijatu bintu Khuwailid, alafu akatajwa vile vile Fatima bintu Muhammad. Kwa hivyo ni kuonekana wanawake wana sifa kubwa na wanahitajika kuelezwa, kuwajua maisha yao na mchango wao katika dini. Arrajulu hinama yanzuru ila almar'ati nadhrata tafhisin an makanatihi hadha rajulun jahili. Mwanamume anapomwangalia mwanamke, kumwangalia upande wa maumbile yake, akamwona kwamba ni dhaifu, akamwona kwamba ana mapungufu mengi, basi akamtoa katika yani nyanja mbalimbali, huyu ni mtu mjinga. Yumkinu an tasbiqa almar'atu alafa arrijal, yawezekana mwanamke akawashinda maelfu ya wanaume, na hilo laonekana tunapozieleza sera za hawa wanawake masahaba walioyafanya makubwa. Ikhwani al-aizza, katika kipindi chetu kueleza sera ya masahaba wanawake, kwanza tutaeleza sera nisau nabii awalan. Tutaanza na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Allah tabaraka wa taala katika surat al-Ahzab, an-nabiyyu awla bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye bora kwa waumini wote kuliko nafsi zao, na wake zake ni mama zao. Kwa hivyo tutaeleza kwanza mama zetu nisau nabii, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha baadaye tueleze banatu nabii thaniyan, wasichana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, banati zake. Tumalizie na nisau sahabati alkiram thalithan. Sehemu ya tatu tutaeleza wanawake wa masahaba. Tumepangilia hivi kwa mujibu wa aya Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia, ya ayuha nabii qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin, waambie wake zako na banati zako alafu na wake waumini. Kwa hivyo tutaanza na kueleza sera ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nani tutakayeanza naye? Uhakika hakuna ambaye tutamuona ni wa kwanza ila ni mama yetu Khadijatul Kubra. Mama Khadija ndiye tutakayeanza kuieleza sera yake, As-Sayyidatu Khadijatu bint Khuwailid ridwanullahi alaiha. Khadijatul Kubra huyu ndiye mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama tulivyoeleza hadithi ambayo imemtaja katika wanawake bora. Mama Khadija nasaba yake tunapoizungumza ili tumfahamu ametoka ukoo gani na yeye ni nani, tutampata kwamba yeye Sayyida Khadija bint Khuwailid babake anaitwa Asad bin Abd al-Uzza bin Qusay al-Qurashiyatu al-Asadiyya. Mama Khadija ni Mquraish na ametoka ukoo wa Bani Asad. Mamake Khadija bint Khuwailid anaitwa Fatimatu binti Zaida bin al-Asam. Yamtaddu nasabuha ila Luay ibn Ghalib. Nasaba ya mamake Khadija binti Khuwailid imekwenda mpaka imeshikana na Luay ibn Ghalib alladhi tunsabu ilayhi butun Quraish. Luay ibn Ghalib ndiye aliyepata utukufu kwamba tumbo zote za Quraish, koo zote zimeshikana kwake yeye. Kwa hivyo Mama Khadija upande wa babake ni Bani Asad, na vile vile upande wa mamake amekuja vile vile kushikana na Luay bin Ghalib. Mama Khadija nasaba yake imeshikana na nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi al-jadd al-khamis Qusay bin Kilab, babu wa tano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anaitwa Qusay bin Kilab. Hapa ndio imeshikana nasaba ya Mtume na Mama Khadija. Kwa hivyo katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Khadija aqrabu ummahati almu'minina ila an-nabii fi an-nasab, ndiye aliye karibu zaidi kwa nasaba kushikana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuoa mwanamke katika ukoo wa Qusay isipokuwa Mama Khadija, Pengine mwingine ni Ummi Habiba. Ummi Habiba anaingia kwa upande wa mbali katika dhuriyati Qusay, ambaye huyu ni binti ya Abi Sufyan bin Harb, Ramla. Mama Khadija, tarikhi inatueleza wulida bimakkata qabla ami lfil bi 15 aman takriban, amezaliwa Makka kabla ya tukio la ashabi lfil kwa miaka 15 takriban hivi. Wanashaat fi baitin min a'raqi buyuti Quraishin nasaban wa hasaban wa sharafan. Na Mama Khadija amezaliwa ndani ya nyumba, akakulia nyumba tukufu katika nyumba za Kiquraish, yani utukufu wa nasaba, utukufu wa hadhi yule mama na sharaf ya kila upande. Mama Khadija waliduha zaimu Bani Asad bin Abd al-Uzza, babake mzazi alikuwa kiongozi wa ukoo wa Bani Asad bin Abd al-Uzza, na babake Khadija shaqiqu Abdi Manaf, alikuwa ni tumbo moja na Abdi Manaf. Wa ilayhi yantahi alfadlu walkaram wasiyadatu bani qaumihi. Na babake Khadija yani Khuwailid bin Asad, katika ukoo wake wa Bani Asad, yeye ndiye alikuwa ameshika uongozi wa kabila lile na maamuzi yote yanamalizikia kwake, na ndiye alikuwa akiwaongoza watu wake katika mambo mengi. Yuti'unahu wa yahabunahu wa yahtarimuna ra'yahu wa yaqdirunahu, walikuwa wakimtii amri yake na walikuwa wakimwogopa na vile vile wakiheshimu rai anayoitoa mzee huyu babake Khadija, na vile vile wakimpa heshima iliyo kubwa. Kwa hivyo Mama Khadija ametoka katika nyumba tukufu. Kadhalika vile vile tumweleze Mama Khadija fil jahiliya, maisha yake, nubdha ya maisha yake katika zama za jahiliya. Tarikhi inatueleza kwamba Mama Khadija fi dhati hadhihi albia wa min baini nisaiha, katika mazingira ambayo tunaelewa Makka ilikuwa ni mazingira magumu ya shirki, kuabudu masanamu, kuabudu mawe. Mama Khadija aliweza kuibuka akawa mar'atun adhima almulaqab bitahira. Akabahatika kwamba mama huyu katika zama kama hizi zilizojaa machafu, yani historia ya Makuraish au Arabu zamani tunaielewa katika vitabu vya sira, ilikuwa ni historia chafu sana, yani mambo yao mengi hayafurahishi, hasa shirki ilikuwa imekita mizizi. Lakini Mama Khadija akakulia katika maadini ambayo ilikuwa safi, akawa anaitwa at-Tahira. Maana Tahira ni mwanamke ambaye amekulia katika maadili mema na ambaye ni msafi, kama anavyoitwa vile vile Sayyidatu Nisa'i Quraish. Alijulikana kwamba ndiye mwanamke bora wa Kiquraish au akiitwa Tahira. Sambamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazingira haya, yeye aliibuka akapata lakabu As-Sadiqul Amin. Kwa hivyo wanafanana. Ukija upande wa Mama Khadija ni Tahira ama Sayyidatu Nisa'i Quraish. Ukija upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anaitwa As-Sadiqul Amin. Na hapa inatuonyesha kwamba al-akhlaqu la ilaqata laha bil-usur, kwamba tabia nzuri hazifungamani na wakati, kwamba kuna zama zilipita ilikuwa ni zama kuna tabia nzuri, lakini zama zingine hamna tabia nzuri. La, ayu asrin yujadu akhlaq, zama zozote zile hupatikana maadili mema, hupatikana tabia nzuri. Katika maisha ya jahiliya, kanat sayyidatu Khadijatu radhiyallahu anha imra'atun dhatu sharafin wa tijarati rabiha. Mama huyu alikulia Makka akiwa ni mwanamke mwenye utukufu mkubwa na utajiri ambao ulikuwa unapigiwa mfano. Alikuwa na biashara zake kubwa. Fakanat tastajiru rijala wa tab'athuhum biha ila Sham. Mama Khadija alikuwa akiwaajiri wanaume na wakienda kumfanyia biashara ardhi ya Sham. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaeleza Makuraish ndani ya Qur'ani sura kamila ikiitwa Suratu Quraish. Makuraishi wamejulikana na biashara kubwa walikuwa wakizifanya kwenda Sham na kwenda Yaman. Allah subhanahu wa ta'ala anasema liilafi quraishin ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf. Yani mazoea walikuwa nayo Makuraish, walikuwa wakisafiri kutoka Maka wakati wa shitaa, wakati wa msimu wa baridi walikuwa wanakwenda safari zao Yaman, na wakati wa msimu wa joto wanakwenda sehemu ya Sham. Sasa Mama Khadija ni mmoja katika matajiri walikuwa na biashara zao na wakienda Sham na Yaman kufanya zile biashara. Lakini likauniha untha ma kanat radhiyallahu anha takhruju musafiratan, kwa sababu Mama Khadija ni mwanamke na kwa kujiheshimu huyu mama, lam takun takhruju bimaliha musafira, hakuwa akitoka na mali yake kusafiri kwenda Yaman au kwenda Sham. Alilokuwa akilifanya Mama Khadija alikuwa tadfa'u malaha. Mama Khadija alichokuwa akifanya, kwa kuwa yeye ni mwanamke na hishma haitamkubali afunge safari kwenda Sham na Yaman, jambo alikuwa akilifanya, anawachukua wanaume kuwaajiri, anampa ile mali, anakwenda kumfanyia biashara ima Sham au Yaman, na hapa wanagawanyiana ile mali, ile faida inapatikana, yani hisa inakuwa ni ya yule aliyekwenda kufanya biashara na hisa ni ya mwenye mali. Minha almalu wa min arrijali aljuhud. Mama Khadija anatoa mali na yule mwanamume anatumia nguvu zake na bidii yake na safiri, anakwenda kufanya ile biashara. Kwa hivyo haya ndio ilikuwa maisha ya Mama Khadija katika wakati wa jahiliya. Alijulikana mwana biashara na tajiri mkubwa. Mama Khadija radhiyallahu anha, qudira lisayidati Khadija an tatazawaja marratayn qabla an tatasharafa bizawaji nabii sallallahu alayhi wasallam. Alibahatika Mwenyezi Mungu amemwandikia kuolewa na waume wawili. Mama Khadija aliolewa na waume wawili kabla ya kuja kupata bahati kubwa kuolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tarikhi inavyotueleza, mata anha zawjuha alawwal, mume wa kwanza alikufa akiwa Mama Khadija amebaki na watoto aliozaa na bwana huyu, na jina lake anaitwa Abu Hala bin Nabash bin Zurara Tamimi. Huyu ni mume wa kwanza aliyemwoa Mama Khadija radhiyallahu anha. Wa mata anha zawjuha thani, ameolewa na mume wa pili, hakubahatika tena kuishi naye muda mrefu, alifariki. Baada ya kufiliwa Mama Khadija na waume hawa wawili, rafadat an tatazawaja ahadan mimman taqdumu li khitbatiha, alikataa kumkubali yoyote anayekuja kumposa baada ya kuishi na hawa waume wawili waliotangulia. Na walikuja wengi. Tarehe inatueleza taqaddama li khitbatiha rijalun kathirun kulluhum min ashrafi Quraish wa kanu harisina ala nikahiha limaliha walifatiha walinasabiha walijamaliha. Walikuja wanaume wengi katika ashrafi Quraish, mabwana wa Quraish, watu wenye hadhi na majina makubwa na watu wenye sifa katika Makuraish, wakiwa na hamu yani kumoa Mama Khadija. Hasa zaidi kilichowavutia ni utajiri aliokuwa nao mama, uzuri aliokuwa nao, tabia yake na vile vile nasaba ya Mama Khadija. Kwa hivyo haya alikuwa akiwafanya wanaume wengi kuona fahari kuwa na mke kama Mama Khadija. Lakini Mama Khadija aliwakataa na akawaambia, mimi kwa sasa sina haja ya kuolewa, niacheni kwanza, nitatoa uamuzi wangu baadaye. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siri zake, alhamaha Allahu Ta'ala an tarudda khutabaha jami'an. Mwenyezi Mungu alimpa ilham Mama Khadija asimkubali yoyote anayekuja kumposa, kay takuna zawjatan lisayid alkhalqi wa habibi alhaqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili awe atakuja kuwa mke Wa kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe mtukufu Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwamba Mama Khadija nafsi yake ikatae tu wale wanaokuja kumposa, ili amewekwa Mama Khadija hadiyatullahi li Sayyidina Rasulillah, imekuwa kwa Mwenyezi Mungu ni kama zawadi aliyemwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iqtadat hikmatullahi ta'ala an takuna zawjatuhu sayyidatu nisai alalamin. Hikma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni kwamba Mwenyezi Mungu alitaka awe Mama Khadija zawjatan, awe mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayyidatu nisai alalamin, ni mwanamke bora ulimwenguni. Na hili ni moja katika takrimi llahi li rasulihi, namna Mwenyezi Mungu alivyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpa utukufu na karama, hata mke alokuja kumoa awe ni mke mwenye sifa kubwa kama hizi. Ukweli katika maisha ya mtu hakuna jambo ambalo arwa'u min an takuna zawjatu ala shakilatik, ni jambo zuri na linapendeza kweli kweli na humpamba mtu awe yule mke aliye naye au mkeo anafanana na wewe khuluqan wa dinan, yani mnakwenda sambamba tabia na dini. Ni jambo ambalo lafurahisha sana na ni miongoni mwa mambo ambayo ni saadati almar. Na hakuna jambo ambalo yumaziqu linsana ahyanan, mara nyingi mtu huchanganyikiwa na akavurugikiwa na pengine hata akashuka ile hadhi yake anapokuwa huwa fi wadin khuluqiyin rafi', yeye amejaliwa ni mtu ana tabia nzuri na ni mtu mwenye maadili mazuri katika jamii, anaonekana ni kioo, yani ni mfano mzuri, lakini iwe mke wake yuko tofauti na yeye, tabia zake tofauti, mwenendo wake haufanani. Hadha mimma yashqa bihi linsan, hili ni jambo ambalo humfanya mtu akaonekana, yani akateseka katika maisha yake. Lakin alinsanu idha wufiqa ila zawjatin tahiratin taqiyatin afifa wufiqa likulli shay, mtu anapojaliwa kumpata mwanamke mwenye dini, mwenye uchamungu, mwenye tabia nzuri, basi huyu amepata kila kitu, yani amefaulu katika maisha yake. Ukweli wa haya tunayozungumza ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia, mastafada almu'minu ba'da taqwa Allah, hakufaidika zaidi mu'min kupata kilicho bora baada ya uchamungu min zawjatin saliha, kama kuwa na mke mwema. Mke mwema wa namna gani? Mtume anasema in amaraha ata'atuhu, akimwamrisha anamtii. Wa in nadhara ilaiha asaratu, akimwangalia anampendeza, anamvutia. Wa in ghaba anha hafidhatu fi nafsiha wa mali, na ikiwa hayuko nyumbani, yuko safari, basi huhifadhi nafsi yake na akihifadhi mali ya mumewe. Kwa hivyo kupata mke mwema ni mafanikio makubwa katika maisha ya mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ad-dunya kulluha mata'un wa khairu mata'iha almar'atu saliha. Hii dunia yani ni starehe, lakini starehe iliyo kubwa dunia hii almar'atu saliha, ni kupata mke mwema, na tukimaanisha mwanamke mwenye dini, uchamungu na tabia ambazo zaridhisha. Kwa hivyo Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa takrim aliyofanyiwa na Allah, amemwekea Mama Khadija awe ni mkewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, yani Mama Khadija, pengine tuulize swali, kwa nini aliwakataa waliokuja kumposa? Na ni watu wakubwa, watu wenye sharaf, waliotoka nasaba kubwa, ni watu wanaofanana na yeye kwa kuangaliwa, yani na hadhi yao. Pengine siri iliyopo hapa ni kwamba As-Sayyidatu Khadija ridwanullahi alaiha kanat fi hajatin ila rajulin sadiqin amin, alikuwa anamhitaji mwanamume aliye na sifa mbili. Sifa moja ndio kubwa zaidi, awe ni mtu sadiq, mtu mkweli, alafu awe ni mwaminifu.
Litataminahu ala maliha, lengo lake ni kwamba nini? Amwamini kumkabidhi mali yake. Mama Khadija ni kwamba aliwaona wengi wanaokuja kumposa, huenda ikawa wamevutiwa na ule utajiri alionao na mali. Kwa hivyo Mama Khadija hakuwa mwepesi wa kuwakubali, ikawa anamtafuta mwanamume aliye mkweli ambaye hana tamaa, atamwamini juu ya mali yake. Kwa hivyo Mama Khadija anamtafuta nani? Allah subhanahu wa ta'ala ni siri aliyompangia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake Makka aliishi, ikawa analisha mbuzi za Makuraish, na hayo ndio maisha yake aliyoyapitia nyuma. Na Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyotueleza mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwajalia manabii wengi kupitia hivi alivyopitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ma min nabiyin illa waraa alghanam, ma ba'atha Allahu nabiyan illa waraa alghanam, Mwenyezi Mungu hakumleta mtume yoyote ila alikuwa amelisha mbuzi. Lengo la Mtume sallam kulisha mbuzi ilikuwa nini? Tukome hapa insha Allah, baada ya kukutana kikao kingine kitakachofuata tutaeleza siri ya kila nabii kwamba alikuwa mlishaji mbuzi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.